Yeah, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye segment yetu, segment unaipenda, kumbuka inaitwa Star Wetu. Na leo kama unavyoniona hapa pembeni niko na star. Huyu ni star kama ulikuwa hujui. Labda yeye mwenyewe atuambie ni nani, anajishughulisha na nini na atupe story kidogo ya maisha yake. Eh bana dada, mambo vipi?
Safi safi.
Eh bana fresh. Mtazamaji angependa kufahamu wewe ni nani na unafanya kitu gani kwa sasa?
Mimi naitwa Election Assenga, ni mwanamuziki na pia ni mwanafunzi tokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUCE. Najishughulisha na muziki, pia nasoma kama ninavyosema ni mwanafunzi nasoma.
Liza, umesema wewe ni mwanafunzi na vile vile unafanya mziki. Haya masuala ya aina, kwa sababu ni masuala mawili tofauti, una control vipi wewe kama mwanafunzi?
Kwa sababu yote ni masuala ya kutafuta maisha na pia ni plan, tunapanga. Wakati fulani ni wakati wa kusoma na wakati fulani ni wakati wa kufanya muziki. Of course muda wa kusoma umezidi muda wa kufanya muziki kwa maisha yako.
Hapo nimekuelewa. Vipi, umefanya mziki au una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Na nyimbo nyingi, lakini ambayo ni official kwa ajili ya kuitoa ni moja.
Yes. Umesema una nyimbo nyingi. Hiyo nyimbo ambayo unaitoa labda ungetuambia ni nyimbo gani au utupe kionjo kidogo ili kabla hujataja jina lake na hata mtazamaji aweze kufahamu ni nani ambaye sasa hivi unaenda kutoa ngoma gani na hiyo ngoma ni ya mazi gani.
Of course kama kawaida kwenye soko la sasa hivi za mapenzi ndo ambazo zina soko zuri, lakini sijaangalia hivyo tu. Wimbo naenda kutoa ni wa mapenzi, lakini pia maudhui yake ni kumpa courage mpenzi ambaye yuko mbali kwa muda huo.
Tupe kionjo.
Kama mapenzi safari nakupa tahadhari, usinimwage baba. Epuka ajali, dereva makini kuwa. Nipende nibebe kwa mapenzi yako nisidondoke.
Hapo nimekuelewa. Yaani hapo big up sana.
Asante sana, asante sana.
Nimekubali sana, nimekubali sana. Ngoma inatoka lini hiyo?
Nahisi kesho kesho kutwa itakuwa tayari.
Ngoma umefanya kwenye studio gani? Producer ni nani?
Kwenye Mzazi, studio za Mzazi, producer ni producer Mark, anaitwa Mark.
Eh bana, nimekubali sana. Una jambo gani labda la kuzungumzia kwenye mziki wetu, changamoto ambayo unaiona na ambayo wewe umekuja kwa ajili ya kuiondoa katika soko letu la mziki wa Tanzania?
Kwa kawaida changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi. Lakini pia tunaangalia ndo hivyo mpaka ujulikane ndo nyimbo zako zinakuwa zikipigwa sana. Kwa watu ambao tunaingia kwenye soko la muziki sasa hivi, yani kwa media nyingi inakuwa ni vigumu kupiga nyimbo zetu. Sababu bado tunakuwa hatujajulikana sana, inakuwa ni vigumu. Na pia hela, changamoto ya hela. Unatakiwa ufanye muziki, ufanye audio, ufanye video. Wakati huo ndo unasoma. Na hiki ndo kipaji chako, ndo unachokitegemea kwa baadaye kije kikakulishe. Inakuwa ni vigumu. Hela hatuipati kwa wakati.
Eh bana, nimekuelewa. Mimi nizidi kukutia moyo kwamba uwekeze muda wako mwingi kwa ajili ya kufanya sanaa na vile vile kusoma, ila kikubwa zaidi usisahau kwamba haya maisha ni popote. Una kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji ambao wanakuangalia kwa sasa?
Naomba waendelee kunisapoti, kunitia moyo, kuzitazama nyimbo zangu. Pia wasiache pia kuwasapoti na wasanii wengine pia.
Eh bana, nimekuelewa sana. I said ni kama kawaida leo nilikuwa na dada yetu hapa amejitambulisha, labda urudie ili wakuelewe zaidi kwa sababu hata mimi mwenyewe jina lako halijanikaa vizuri.
Naitwa msanii Election. Ingia YouTube search Election Assenga, utanipata vizuri kabisa.
Anaitwa Election Assenga. Kama kawaida kutoka Mtila Blog Online TV. Mimi ni Nijo Gangster. Nyuma ya kamera amesimama engineer mtaalamu ambaye anasababisha mimi naonekana kwenye kioo cha simu au TV yako. Anaitwa Masangula. Big up sana, tukutane kipindi.